Karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital, leo ikiwa ni Agosti 16 na ni siku ya jukwaa kubwa kabisa la fursa za kibiashara ambalo linafanyika pale mkoani Geita. Mimi naitwa Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Kama kawaida asubuhi ya leo pia nakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa tayari leo siku ya magazeti matatu, gazeti la Daily News, gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Spotileo ambalo lenyewe mwanzo mwisho linasheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na za burudani. Lakini kwanza tunafahamu pia msamiati kwa maana ya kuendeleza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Msamiati wa leo ni neno kivangaiko. Kivangaiko ni hali ya kukosekana kwa utulivu, vurugu, fujo, ghasia. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana tuzifahamu habari ambazo leo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, na nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wake wa mbele, marufuku mafao ya watumishi kulipia madeni. Katika ukurasa wa pili tutasoma kwa kina kabisa taarifa hiyo. Lakini wanasheria wa mashirika ya umma kurejeshwa kwa AG, ili uweze kupata ufafanuzi wake pia ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili leo la HabariLeo. Mwakyembe mgeni rasmi jukwaa la biashara Geita leo, kama ambavyo nimekufahamisha hapo mwanzo. Lakini Waitara, Kalanga Mzava watoa ya moyoni, hayo ambayo ameyazungumza leo yamesheheni kwenye gazeti hili la HabariLeo. Toleo maalum mkoa wa Geita lipo ndani hii leo, kinunua nakala yako ya gazeti la HabariLeo ili uweze kupata hilo toleo maalum kabisa kwa ajili ya mkoa wa Geita. Kwenye upande wa michezo, Simba yaanza mambo, lakini pia Yanga inahitaji heshima kwa Alja, imeandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti, ukurasa wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye kurasa zake za michezo tunaweza kusoma kwa kina taarifa hiyo. Nihamie kwenye upande wa gazeti la Daily News kwenye ukurasa wake wa mbele, kubwa ni marekebisho wanasheria kuwa chini ya AG. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News, tutasoma kwa undani taarifa hiyo. Lakini serikali jizatiti kuimarisha kumaliza madeni kwa fedha za pensheni, na jukwaa la fursa za kibiashara Geita leo. Basi iweze kufahamu hayo yote kwa kina na undani, hakikisha unapata nakala yako ya gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo, homa ya mechi ya Pamba, Simba Mtibwa ya panda juu jijini Mwanza, pambano lao kati ya Simba na Yanga huko Mwanza, basi homa inazidi kupanda. Lakini Serengeti Boys yapania kuangusha Sudani michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 hii. Na timu za ligi kuu zaambiwa kukaza mkanda, ligi kuu bado haijapata mdhamini. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Daily News limesheheni taarifa hizo kwa kina. Lakini gazeti mahususi sasa kwa habari za michezo na za burudani ni gazeti la Spotileo ambalo lenyewe mwanzo mwisho linakuwa na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na za burudani kwa kina zaidi. Nyie Simba mtaisha mnatisha watu mjue, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele kwa wino mzito kabisa. Na Yanga heshima imerudi, lakini pia Makambo atabiriwa makubwa Yanga, na Dilunga atwishwa jukumu zito Simba, katika ukurasa wa gazeti la Spotileo mwanzo mwisho lenyewe limepambwa na habari za michezo pamoja na za burudani. Nikukumbushe tena, leo ni siku ya jukwaa kubwa kabisa la fursa za kibiashara mkoani Geita. Basi hakikisha unafuatilia ili uweze kubaini yale yote ambayo yanazungumzwa katika jukwaa hili kubwa kabisa la fursa za kibiashara. Hii ni Daily News Digital, lakini pia tunaweka habari mbalimbali kwenye mitandao yote ya kijamii, na pia hakikisha unatufuatilia kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo ili uweze kupata undani wa taarifa na habari ambazo zinaandaliwa na waandishi makini na mahiri. Picha safi zinapamba pia magazeti haya yote, gazeti la Daily News, HabariLeo pamoja na Spotileo, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo pamoja na za burudani. Asante sana kwa kutufuatilia, nikutakie siku njema.